Al Kheri Online TV.
Hali ya sasa ya Waislamu, Waislamu tumelala kama ambavyo kuna wengine wamelala ndani ya huu ukumbi. Waislamu tumelala. Tena tumelala, utadhani tupo katika ile karne ya ujima.
Dokta, mbona unatupendelea bwana? Dokta, mbona unatupendelea?
Naam. Sheikh anasema anawapendelea.
Kulala unatupendelea, ungesema tumekufa.
Jamani, Sheikh anasema tumevaa nini? Tumekufa, hatujalala. Ila mimi nimesema neno tumelala, kana kwamba tupo katika karne ya ujima. Amezungumza maneno hapa ya kuwepo na taasisi na vinginevyo na maneno kama hayo, si ndio? Mpaka Sheikh akaidefine nini taasisi? Katika hii kudefine hii taasisi, wenzetu ambao sio Waislamu wana taasisi ambazo ni imara, na kinyume chake sisi Waislamu tuna taasisi ambazo si imara. Katika sekta ya afya katika nchi hii ya Tanzania, nataka nichukue mfano mmoja. Nina miji, nina mikoa karibu yote. Kuna Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Kigoma, Kilimanjaro, Lindi, Manyara, Mara, Mbeya, Morogoro, Mtwara, sawa, Mwanza. Hii mikoa yote mimi ninazo data zake hapa. Lakini nataka nikupeni mfano mmoja wa mkoa wa Dar es Salaam ambao sisi ndio tunaishi Dar es Salaam, si ndio? Sisi tuko Dar es Salaam. Katika Dar es Salaam, hizi ni takwimu za recently kabisa. Vituo vya afya ambavyo vilivyopo, naanzia kwenye dispensary, naanzia kwenye nini? Zahanati. Katika Dar es Salaam tunazo zahanati 490, vituo vya afya 58, clinics zipo 384, hospitali zipo 70. Tunaelewana? Katika hivyo 175, vituo vyote hivyo 175 ni vya serikali, yani public, na 1036 ni vya private. Ukizungumzia private unamaanisha mashirika ya kidini, watu binafsi, makampuni, sawa, ambavyo si vya serikali. 1000 na ngapi? Na 36. Huu ni mkoa wa nini? Wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dodoma vituo vya afya viko 47, zahanati zipo 385, kliniki 37, hospitali zipo 15, na katika hizi za serikali ni 366 na vya private ni 173. Nataka nitoe mifano mikoa hii mitatu, alafu nitakuja kile ninachokimaanisha utakijua baadaye. Labda nichukue na mkoa mwingine wa wapi hapa? Mkoa ambao una Waislamu wengi ni upi? Kwa huku bara. Pwani? Tutafute Pwani, si ndio? Mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani una vituo vya afya 45, una zahanati 334, kliniki zipo 11 na hospitali zipo 12. Na katika hayo za hospitali za serikali au vitu vya serikali ni 302 na vya private ni 167. Tunakuja sasa wenzetu ambao sio Waislamu, katika hayo niliyozungumza, sawa? Katika hii Tanzania nzima, kwa kupitia shirikisho lao linaitwa Christian Social Service Commission, sawa, Ambao hii ni commission, ni muunganiko wa mataasisi mawili makubwa. Moja ni ya kanisa la Katoliki, lingine la kanisa la Anglican. Ni TEC, moja ni TEC, sawa. Mpaka hivi tunavyozungumza hivi leo, wana vituo vya afya zaidi ya 900. Mmenielewa lakini jamani? Wana vituo vya afya zaidi ya 900. Hizi data nazokupeni. Leo ukigoogle tu, ukienda kwenye Christian Social Service Commission unazikuta zipo, wala sio za kujificha. Wana vituo zaidi ya 900. Kati ya hivyo 900 na kutajieni sasa, wanazo hospitali 103. Tunaelewana vizuri eh? Katika hizo hospitali 103 wanazo hospitali mbili zenye level ya Zonal Referral Hospital. Tunazifahamu? Bugando, KCMC. Sawa eh? Wanazo hospitali 10 zenye level ya Regional Referral Hospital, yani sawa na hospitali ya mkoa. Kama Amana hospitali ya mkoa eh? Kama wapi Mwananyamala hospitali ya mkoa eh? Kama Temeke ni hospitali ya nini? Wanazo hospitali zenye hadhi hiyo ya mkoa 10. Sawa eh? Wanazo hospitali 37 zenye level ya district au council designated hospital, yani hospitali 37 za level ya hospitali za wilaya. Tunaelewana vizuri? Lakini katika hizo wanazo hospitali 54 ambazo wameziita ni voluntary agency hospitals. 54. Wana vituo vya afya 102, vituo vya afya health center 100 na ngapi? Na mbili. Lakini wana zahanati 696. Hii ndio nguvu yao. Hivi watu wenye hospitali kama hizi wakiamua kusema kwamba tunagoma kutoa huduma ya afya, serikali itawafuata kwa bembeleza? Au mnasemaje? Lakini ukiachilia mbali huko, wanavyo vituo vya mafunzo ya kati au vyuo vya mafunzo ya kati 62, yani vinavyotoa diploma sawa na certificate za katika masuala nini ya afya. 60 na ngapi? Jamani, hapa nazungumza na nyinyi Waislamu, tunasikilizana eh? Wanavyo vyuo vikuu vya afya viwili, sawa eh? Na wana vyuo vikuu vingine wana vyuo vingine vitatu ambavyo ni vya jimbo, vya majimbo vingapi? Vitatu. Kwa ujumla wake katika upande wa afya peke yake, wao sawa, Wakristo au kanisa linatoa huduma ya afya kwa 42% ya hospitali zote za Tanzania. Unaelewa maana ya 42%? Kwa lugha nyepesi, tukihesabu watu 10, lugha nyepesi, tukihesabu watu 10, watu 4 ni wa upande wao, watu 6 ndio wa serikali, na sisi wengine tuko wapi sasa? Tutoke huko tuje kwetu sisi. Tumeangalia kwao eh? Tuangalie kwetu sisi. Sisi tuko wapi? Mpaka hivi leo tunavyoongea, hatuna hospitali hata moja. Alhamdulillah, Direct Aid wametengeneza hospitali ya kisasa kabisa pale Tabata, lakini haijaanza kazi.
Mpaka hivi tunavyoongea hatuna vituo vya afya vyenye hadhi ya Kiislamu Tanzania. Ndio kwanza SMV tunajikongoja. Kuna baadhi ya dispensary chache na msiba ni mkubwa. Hapa kwenye hizi dispensary msiba ni mkubwa. Amezungumza hapa shekhe hapa, alizungumzia kuhusiana na vituo vya afya vyenye majina ya taasisi za Kiislamu lakini vinamilikiwa na watu ambao si Waislamu. Na hivi ni vingi. Tumeshatembelea katika hospitali zinaitwa za BAKWATA, si ndio? Dispensary za nini? Lakini ukikuta mle ndani wala BAKWATA hata hawapo. Tumeshaenda kwenye hospitali zinaitwa Taima, si ndio? Mkifika mle ndani hata wa Taima wenyewe hawapo. Tumeenda katika dispensary inaitwa Miko. Miko ni ya Kiislamu, ni Muzdalifa. Sawa eh? Ni ya Kiislamu. Mmeenda pale mmekuta hata au Muzdalifa wenyewe hawapo. Tumeenda katika mataasisi yote ya Kiislamu yameanzisha vituo, lakini wao wenyewe hawapo, wamewapa watu wengine. Ni msiba mkubwa tunao. Lakini hatuna hata hayo maduka ya dawa. Kama nini? Kama Waislamu. Lakini sivyo, si kwamba hatupo, tupo. Tunazo taasisi takriban zaidi ya 12 ambazo zote zimejisajili katika kutoa huduma za afya za Kiislamu hizo. Lakini taasisi hizi zote hakuna inachokifanya. Tumeelewana jamani? Hakuna inachokifanya. Leo ndio tunaona vuguvugu la kuanzishwa vituo vya afya kanda ya Ziwa. Tunaona tuone Mwanza, Bukule, Kagera, sawa, Tabora, Katavi wameanza vuguvugu na kujifungua yenye stara. Sisi tulikwisha itekeleza toka mwaka 2012. Ukija kituoni kwetu tuna maspecialist wa kina mama karibu kila siku kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Tunaelewana vizuri eh? Ukija kituoni kwetu toka unaingia reception, unaenda kwa daktari, unaenda maabara, kama umepangiwa kwenda kujifungua, kama ikishindikana kujifungua kawaida ukaambiwa uende kufanyia operation, wahudumu wote hao wanaokushughulikia ni wanawake watupu. Hakuna sababu akina mama. Ujumbe wa leo unawafikieni huku Mbezi, pengine mkoa hamjui. Ujumbe wa leo unawafikieni hapa Mbezi kwamba kuna sehemu ya kupata stara kwa kina mama. Tabia ya kina mama kwenda kuzalishwa na kina baba haifai. Jamani, mimi ni daktari eh? Sawa eh? Mimi ni daktari, mimi sio shekhe. Ni daktari, lakini nawaambieni tabia hii haifai nini? Haifai. Kwa hiyo tunawaombeni nyinyi muwe mabalozi pia wa kufikisha hizi habari kwa wengine. Huduma zote unazozijua wewe zinazomhusu mwanamke zote zinapatikana. Sawa? Zinazomhusu mwanamke. Tunapata changamoto kwenye yale ambayo Sheikh alizungumza. Waislamu wa zamani walitengeneza mahospitali ambayo yalikuwa yanatoa huduma bure. Sawa? Tunatamani na sisi tufikie huko. Tunatamani tuone tunawapa kina mama huduma hizi za bure kabisa. Lakini uendeshaji ni mkubwa. Gharama za uendeshaji ni kubwa sana. Hatujana uwezo wa kujenga majengo yetu wenyewe. Hatuna uwezo wa kuishi bila kutumia umeme, bila kulipia. Hatujana uwezo wa kuishi bila kulipia maji. Hauwezi ukaishi bila kuwalipa wale watu nini? Mshahara. Kila kitu ni gharama. Gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukawa tumeweka gharama katika kutoa hizi huduma. Lakini nakwambieni na nakuhakikishieni, gharama utakayokuja kutoa pale kwetu kwa daktari huyo huyo ambaye unayekuja kumuona pale kwetu, ni ndogo sana ukilinganishwa na gharama hiyo utakaenda kumwona huyo daktari sehemu nyingine. Sijui mmenielewa vizuri? Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imekuwa inatusumbua sana. Lakini nakuhakikishieni ni sehemu ambayo ni salama, ni sehemu ambayo tunajitahidi wakati tuwezavyo zile taratibu na mila za Kiislamu zionekane. Kwa hiyo akina mama, huu ni ujumbe wenu, tumewaiteni, tumekuja kuwaambieni. Na leo tumekuja katika kongamano hili kuwaonyesheni sasa hivi mwaka 2022 tumetimiza miaka 10 ya uwepo wetu. Miaka mingapi? 10. Tumeanza tarehe mwezi wa 7 mwaka 2012 na leo mwaka 2022 tumetimiza miaka. Tumewahudumia akina mama zaidi ya 50,000 mpaka hivi leo. Kwa hiyo wewe isiwe sababu ya kutokujua hili. Ukihitaji huduma za stara, karibu SMV. Tunapatikana Ilala Bungoni, ni barabarani kabisa. Kama unatoka Buguruni ukifika Malapa mbele kuna kile kituo kinaitwa Msaada Garage. Baada tu ya kituo cha Msaada Garage utaona bango limeandikwa SMV Health Center. Mkono wako wa kulia ni hospitali ya ghorofa 4. Sawa eh? Kwa hiyo kama unatoka Kariakoo, baada tu ya kushuka kituo kile cha Bungoni, unatembea mbele kidogo, mkono wako wa kushoto utaiona hiyo. Iko barabarani kabisa, haijajificha. Kwa hiyo tunawaombeni mje. Malengo yetu sisi ya baadaye ni kuwa na full-fledged hospital, kuwa na hospitali kamili, hospitali ambayo itakuwa inakava kila kitu kwa upande wa kina mama na upande wa kina baba. Lakini mwanaume akiingia aende kwenye mlango wa wanaume na aone na wanaume wenzake, na mwanamke akiingia aende kwenye mlango wa wanawake na aone na wanawake wenzake. Hiyo ndio tunachokihitaji sisi. Sasa hizi ni quality. Sawa? Kuanzisha kitu kingine, quality ni kitu cha pili. Lakini malengo yetu mengine ni kuwa na chuo cha afya. Chuo cha afya. Angalau na sisi watoto wetu, kwa sababu moja ya sababu zingine, vitu vingine ambavyo tunavipata challenge ni kwamba tunaweza tukaanzisha hivi vituo vyetu vya afya, mahospitali na nini, tukaja kupata tabu kwa wale ambao tunakuja kuwaajiri. Ukimwajiri mtu asiyejua malengo yako ni rahisi kuyapoteza. Sawa eh? Na watu wakiwa hawana akhlaq nzuri, usitegemee kwamba watatoa huduma nzuri. Sisi tunaelewana eh? Na kwa sababu sisi hawa watu sasa hivi tumewakuta wamekwisha fanya nini? Wameshafundishwa huko walikofundishwa. Unakuja kumchukua mtu anakuja pale kwa sababu tu hana kazi, anakuja kuhitaji kupata kazi kwako, atajifanya ni mwema pale ambapo utakuwa unamfanyia interview. Sawa? Atakapoanza kufanya kazi anakuja kuwa ni mtu tofauti kabisa. Ili tuweze kupata watu ambao ni wazuri, maana yake ni lazima tujikite katika kuanzisha vyuo vyetu vya afya. Tumtengeneze nesi kuanzia kule chini. Ukija kumwajiri huku juu utakuwa hauna shida. Mtengeneze daktari kuanzia huku chini, ukija kumwajiri huku juu unakuwa hauna shida. Mtu wa maabara mtengeneze kuanzia chini, ukija huku juu unakuwa hauna shida. Hayo ndiyo malengo. Kwa hiyo kikubwa ambao ni ujumbe ambao nataka kuacha kwa leo ni kwamba kila mmoja wetu ana nafasi yake katika kuyatekeleza haya ya huduma za afya katika Uislamu. Ulipo nyumbani kwenu, ulipo katika msikiti wako, ulipo kokote katika jamii yako inayokuzunguka, mnaweza mkaamua kuanzisha dispensary na mkairani katika mfumo ambao Uislamu unahitaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.